Tumesema tutajenga Zanzibar moja. Tunavyoamini sisi, maono yetu sisi ACT Wazalendo ni kwamba Wazanzibari wote ni wamoja, ni kitu kimoja, wana haki sawa sawa. Hii ni jamhuri, siyo nchi ya ufalme. Hii ni jamhuri, siyo nchi ya ufalme. Yamepitwa na wakati wake. Hayo tunaambia yamepitwa na wakati wake, si ya kizazi hichi. Sensa inasema 47% ya watu wa Zanzibar ni wa chini ya miaka 17. Hatuwezi, narudia tena, kuwarithisha kizazi chetu hichi ujinga ujinga huu. Lazima tufike pahala, nasema tumekwenda na subra muda mrefu. Ukisema haya wanasema wanataka kuvunja amani. Amani haivunjwi na haki. Lakini tutasema wazi kwamba sisi tutakaa na subira anayevuta kheri, lakini subira huyu anayetupa wao, anayevuta bangi, huyu hatukubaliani naye kabisa, hatukubaliani naye, na tutaona tunakokwenda. Kwa subira anayevuta bangi hatumtaki wala hatutokaa naye. Anayevuta kheri tumeshakaa naye na tutaendelea kukaa naye. Hatumtaki kabisa. Lakini na jengine la pili la mwisho ni kwamba mbali ya kueleza ahadi ya chama chetu, mikutano hii itafafanua na itatimiza wajibu wake kama chama kuwasemea wananchi. Kuna mengi yanayotokea, kuna mengi wananchi wanaolalamikia. Mikutano hii kazi yake ni hiyo, na hii tutaifanya bila kumuonea mtu haya, bila kumuonea mtu aibu, wala bila kumkashifu mtu. Tunachotaka ni kusema la ukweli yanayowasibu wananchi katika nchi yao. Sasa kutia ubani hilo, kufungua hilo, jukwaa leo ni la mwenyekiti wetu. Mnamjua.